Come on, look at somebody, tell them. Cast your burden unto Jesus. Oh, I said, look at somebody, tell him. Cast your burden unto Jesus. Oh,
Kwa ni wewe hajawahi kunifanyia shopping kaa hiyo. Hajawahi. Na
Tangu amuoe hajawahi, lakini baada ya mafuta kuwa juu yake, akienda shopping ikafanywa
hajawahi. Hakika yani natamani ningekuwa nimekutana na huyu dokta miaka iliyopita tangu
angekuwa amekutana na mimi miaka iliyopita ya nyuma.
ningekuwa nimesonga tena sana.
Chomeka, kauka, kauka, kama toka ibilisi wa magonjwa, toka, kauka, kauka, lia ukienda, lia ukienda, lia ukienda, toka enda kusema, toka enda kusema, achia binti huyo, kauka, in the mighty name of Jesus. I command Satan out, Satan out, out in the name of Jesus. Leave her. Mwachia sasa. Lia ukienda kuzimu juu yake. In the mighty name of Jesus Christ, I cast a spirit of danger, a spirit of discouragement, a spirit of rejection. I command your power to be crippled right now. Nakataa hiyo minyororo. Good songs. Watoto wa Mungu, wa Mungu. That is why mimi wapendwa, mkinipita hapo kwa barabara, hapo kwa barabara na mpate magari imepakiwa imeangaliana hivi katika kwa barabara, na watu wamepanga laini, magari imejaa na huko pia imefungiwa, na kuna watu wamekunja mangumi katikati ya barabara wanatuangana, na mmoja wao ni mimi. Usikose kuja kwa ibada ya Jumapili ati kwa sababu uliniona namna hiyo. Unajua kwa nini? Dunia hii kuna watu hawahitaji maombi, wanahitaji kukamatana moja kwa moja, mikono kwa mikono kabisa. Na ukiingia church, ukiingia kanisa unapiga, wewe unalala, unalala, wewe unalia, oh Bwana Yesu, mimi mwanadamu nisaidie. Unalala, unalala, you don't care, you don't care. But kuna mapepo ambaye inahitaji mangumi, inahitaji mateke, inahitaji maslapu. Sasa useme ndugu mnatakana kuwa barua njema. Unasoma kule barua njema, mapepo haiwezi soma barua njema ikaelewa ni barua njema. Yeah. Haiwezi. Ndio maana unaweza changanywa na maombi ya Waafrika hapa na wazungu. Mhubiri mmoja anaitwa Osiri Joya. Osiri Joya anakuambia smile early in the morning, rejoice, be happy, everything is good, no problem. Unajua hiyo ni America. Somebody say America. If you carry that, you bring here in Africa. In the morning, kwanza usiku umerukwa na mapepo ya kila aina. Utaamuka ukismailia nani? Mapepo yamekunyonga, yamekukalia, kuamka amka kila wakati. Hey, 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 hey. Umesumbuka, moyo unaenda mbio. Watu waliokufa kitambo wamekuzunguka na wewe umetoka kufunga na kuomba. Hapa Afrika utasmailia nani?
Hapa. Hapa Afrika ni mahali pa kulala. Unaona? Umelala. Umelala. Afrika. I bind Satan, I bind Satan. Navunja mapepo, nang'oa waizi, nang'oa wakora. Hapa ni Afrika. Afrika unaamka hivi. Nani wewe? Nani wewe? Nani wewe? Tokea tuone. Tokea, mbona unaogopa? Mbona hutokei? Mbona hutokei? Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu. Hiyo ndio maisha yenye tuko haswa Mombasa, Kenya. Kama wewe ni mtu unalala mpaka asubuhi, unafikiria kwa hii vitu tunatabiri hatutabeba tu kwa vile bishop ametamka. Sasa utaenda navyo, si rahisi. Mhubiri aliyepita hapa alisema unabii unaenda hivi na maisha yanaenda hivi, lakini upigane vita, huko mbele itakutana. Huko mbele itakutana. Halo? Huko mbele itakutana. Hapa Afrika iko namna hiyo.